Lakini Mungu alipotazama akasema, hapana, wanadamu hawaoni ninachokiona, kama ilivyoandikwa katika Wakorinto wa kwanza ya kwamba jicho halijawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Nisikilize mtu wa Mungu, macho haya hayajawahi kuona, masikio haya hayajawahi kusikia yale mambo ambayo Mungu ametuandalia. Hakuna lahuza prahati, hakuna haya macho hayajawahi kuona. Samweli mwenyewe ni nabii, lakini neno hili lilifichwa, Mungu hakuliweka wazi. Samweli mwenyewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, nabii, maandiko yanasema kwa habari ya huyu nabii, hakuliacha Mungu neno lake lianguke chini bure. Katika kila alichokitamka Samweli kilikuwa hivyo hivyo. Lakini ndio huyu huyu Samweli mtumishi wa Bwana ambaye anafika kwenye nyumba ya Yese Bethlehemu, anasema yamkini ni huyu. Mungu anamwambia hapana, huyu huyu ambaye Biblia inasema Mungu hakuliacha neno lake lianguke chini bure, lakini katika kuchagua Mungu alimwambia Samueli, hapo ume wrong number. Ni kweli unaisikia sauti yangu, ni kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, umekaa madhabahuni miaka yote, sauti yangu naielewa, lakini hapa hapana, hapana, hapana. Kwa nini? Macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia na wala hayajaingia ndani ya moyo wa mwanadamu mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Hakuna ambaye angetegemea Daudi angekuwa mfalme, mtu ambaye alikuwa anachunga kondoo wa baba. Hakuna namna ambaye angetegemea Yusufu kuwa waziri mkuu, mtu ambaye alikuwa anadharaulika kwa ndugu zake, mtu ambaye alitengenezewa kila mazingira ya kuuawa afe. Hakuna ambaye angetegemea, hakuna ambaye angetegemea kama Mariamu angebeba ujauzito wa Kristo. Pariza paraba bakosha kete blerihasa. Nikawa nafuatilia uzao, nikawa nafuatilia maisha ya Mariamu aliyemzaa Yesu.